بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله: ارتداء الملابس التي فيها تشبه بلباس الرجال بالتفصيل والشكل. Katika makosa ya mavazi ya wanawake ni kuvaa nguo ambazo zina kujifananisha na nguo za wanaume, bitafsili wa shakli, kwa ile mishono yake na shakla yake. Wanawake kuvaa nguo ambazo zina kujifananisha na wanaume. Qala wa hadha manhiyun anhu, jambo hili limekatazwa. Falilmar'ati libasun yakhussuha watatamayyazu bihi, walirrijali au walirrajuli libasun yakhussuhu wayatamayyazu bihi anil mar'a. Mwanamke ana vazi linalomhusu yeye na anajulikana kwa vazi hilo, na pia mwanamume ana vazi linalomhusu yeye na anajulikana kwa vazi hilo kuliko mwanamke. Wala yajuzu tashabbuhu birrijali fil malbasi wal hay'a wal mishyah, haifai kwa mwanamke kujifananisha na wanaume katika mavazi na katika haia yake pia na mwendo wake. Fa innal Mustafa sallallahu alayhi wasallam la'ana almutashabbihati minan nisa'i birrijal walmutashabbihina minar rijali bin nisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani wanawake wenye kujifananisha na wanaume, kadhalika amewalaani wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim wa rawa Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Majah wa ghayruhum anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la'ana ar-rajula yalbasu libsata al-mar'ah walmar'ata talbasu libsata ar-rajul. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlani mwanamume anayevaa vazi la mwanamke, pia amemlani mwanamke anayevaa vazi la wanaume. Wa isnaduhu sahihun ala sharti Muslim. Kwa hiyo mwanamume ana mavazi yake na mwanamke ana mavazi yake. Hii inajulikana hata kwa kawaida za watu, hata kwa kawaida za watu pia inajulikana kwa mwanamume ana mavazi yake, mwanamke ana mavazi yake. Haiwezekani mwanamume atoka nyumbani na leso mbili aje msikitini kuswali. Haiwezekani, jambo hilo haliwezekani. Kwa hiyo mwanamume ana mavazi yake, mwanamke ana mavazi yake. Huyu akijifananisha na huyu kwa mavazi, tayari laana hiyo inamshukia. Kwa lazima vijana wajue hilo na wajiepushe. Vijana wa Kiislamu wavulana wajiepushe na mavazi ya wanawake. Kadhalika wasichana wa Kiislamu wajiepushe na mavazi ya wanaume. Lakini bahati mbaya sasa hivi hawa hawa vijana wa Kiislamu wanaume ndio wanaovaa mikufu, na wasichana wa Kiislamu ndio wanaovaa masuruali, wakavaa mashati, wakatembea nayo humu mjini. Na mzazi anamuona msichana wake anatoka na fulana, anatoka na jinzi, mzazi anamuona ananyamaza mzazi huyo. Kwa hiyo wazazi wengi wanachangia katika swala hili la vijana kuharibika na vijana kupotea. Wazazi wengi wanachangia katika jambo hili, kwa sababu wazazi wana uwezo wa kumkataza msichana wao, wazazi wana uwezo wa kumkataza mvulana. Wakati tangu mdogo wazazi wanatakiwa wawalee watoto katika malezi ya Uislamu. Hata akiwa mdogo asimvalishe msichana suruali ya mvulana, wale asimvalishe mvulana mavazi ya msichana. Hii inatakiwa tangu wadogo wanalelewa hivyo na kukatazwa mavazi hayo. Lakini hii kuwaachia achia na uzungu uzungu huu wa kuwavalisha watoto wa kisichana mavazi ya kivulana, watoto wa kivulana mavazi ya kisichana, wanakuwa nayo vile vile mpaka akishakuwa mkubwa huwezi kumkataza tena msichana yule au mvulana huyo. Kwa hiyo wazazi wengi wanachangia katika maswala haya.
Kosa la tano, lubsu ma yusamma bilbaruka liannaha min wasli sha'r, kuvaa ile inayoitwa wigi kwa sababu ni katika kuunganisha nywele. Rawa al-Bukhari wa Muslim an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-wasila wal-mustawsila wal-washima wal-mustawshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani mwanamke mwenye kuunganisha nyele na mwenye kutaka aunganishwe nyele, walwashima, na yule mwenye kujichoma kwa ajili ya kujipamba akajitia moto mwilini mwake, pia anayetaka kufanywa hivyo. Wote hao wamelaaniwa kwa sababu ni katika taghyiru khalqillah, kubadilisha umbile la Allah, hiyo kuunganisha nywele au kujichoma choma katika mwili. Warawa al-Bukhari an Asmaa qalat sa'alat imra'atun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat ya rasul Allah inna ibnati asabatha al-hasba fammaraka sha'ruha wa inni zawwajtuha afa asilu fihi faqala la'ana Allahu al-wasila wal-mawsula. Amepokea Imam al-Bukhari kutokana na Asma, anasema mwanamke mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema, ya Rasulullah, binti yangu imempata alhasba, maradhi ya homa ambayo yanasababisha mafua makali na kukohoa, pia kufanya mapele na kuanguka nywele zake. Famaraka sha'ruha, nywele zake zikaanguka. Wa inni zawajtuha, na mimi tayari nimeshamuozesha. Afa asilu fihi, je niunganishe zile nywele zake zilizoanguka nimuunganishie nyingine? Faqala sallallahu alaihi wasallam la'ana Allahu alwasila walmausula, Allah amlani huyo muunganisha nyele na mwenye kuunganishwa nywele zake. Haya ni mambo pia yapo sana sasa hivi, mambo ya kuvaa nyele za plastic na mambo ya kuvaa wigi ni mambo ambayo yameenea, na hii yote ni kuiga, mbali na kwamba limekatazwa, lakini pia ni kuwaiga makafiri, wanawake wa kikafiri wanawaiga. وروى البخاري ومسلم عن معاوية بن أبي سفيان أنه تناول وهو على المنبر قصة من شعر كانت بيد حرسي وهو يقول أين علماؤكم. Imepokewa na al-Bukhari na Muslim kutokana na Muawiya ibn Abi Sufyan ni kwamba yeye alishika na yuko juu ya mimbar nyele za mbele ya kichwa. Sha'ra qassatan min sha'rin, ni zile nyele ambazo za mbele ya kichwa zilizokuwa katika mikono ya mlinzi wake. Wa huwa yaqul, na huku Umar akisema, Muawiya akisema aina ulamaukum, wako wapi maulama wenu? Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yanha an mithli hadhihi, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akikataza mfano wa jambo hili. Wayaqul innama halakat banu israila hina ittakhadha hadhihi nisauhum, waliangamia banu Israil wakati wanawake wao walipofanya hivi mambo ya kuchukua nyele za bandia na kuvaa katika vichwa vyao, waliangamia kwa hilo. Qala wala shakka anna ittikhadha albaruka huwa ainul manhi anhu, hapana shaka kwamba kufanya hayo mambo ya wigi ndiyo dhati ya hili lililokatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili limekatazwa na hili linafanywa na wanaume, waume wanawaona wake zao, wengine wanapokwenda harusini wanakwenda salon na kuvalishwa mawigi yale, mume analiona lakini ananyamaza. Ndivyo tulivyo, Ndivyo tulivyo sisi kuwanyamazia wake zetu kwa kuogopa tu. Sasa ikiwa mume wamwogopa mke, sasa itakuwaje? Itakuwa wewe ndio mke, sasa yule ndio mume. Sasa vipi mume utamwogopa mke wako kumkataza jambo? Unashindwa vipi mume kumkataza jambo mke wako? Hii ni hatari kwa mume namna hiyo. Kwa sisi tunatakiwa tuwakataze wake zetu mambo haya yaliyoharamishwa. Sisi ndio mwanzo wa kukataza Tusingojee kwamba watu wengine wawakataze. Kwa nini sisi tunaweza kuwakataza tunanyamaza? Kwa hiyo jambo hilo limo linafanyika katika nyumba zetu na sisi tuko kimya. Kadhalika katika kosa la sita, istimalu sabghi al-adhafir al-manakir, kutumia rangi za kucha, kutumia wanawake rangi za kucha, wallati tamna'u wusul al-ma'i lilbasharati 'inda al-wudhu, rangi ambazo zinazuia kufika maji katika ngozi wakati wa kutawadha. Rangi hizi za kucha pia ni jambo la kikafiri. Wanawake wa Kiislamu wameliiga kwa wanawake wa kikafiri kupaka rangi za kucha nyekundu, za njano, za kijani. Qala fa fardhun 'ala almutawaddi an yusila almaa ila jami'i basharatihi, ni lazima kwa mwenye kutawadha afikishe maji katika ngozi yake yote. Wayadkhulu fi dhalika adhfaruhu, huingia katika ngozi yake hiyo, huingia pia kucha zake zipate maji. Wastikhdamu sibghi liladhafir almanakir yaj'alu wusul alma'i ila jamii ajza'i alyadi mutaadhira, ile kutumia rangi za kucha inafanya kufika maji kwenye viungo vyote vya mkono ni uzito. Ni uzito kufika maji katika kucha kwa sababu zina rangi. Fala yatimu fardhul wudhu, haitatimia fardhi ya kutawadha ikiwa maji hayajafika katika kucha hizo. Qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, enyi mlioamini kisimama kwa ajili ya sala, osheni nyuso zenu na mikono yenu pamoja na visukusuku, pakeni maji vichwa vyenu na osheni miguu yenu pamoja na tindi mbili. Wa idha lam yatimma alwudhu lam tasihha sala, udhu usipokamilika na sala haitasihi. Wa ayu imra'atin tarla bi'adami qabuli salatiha, mwanamke gani anayeridhia kutokubaliwa sala yake kwa kujipaka rangi hizo? Faman tastamiluhu yajibu an tuzilahu inda alwudhu, anayetumia rangi hizo ni lazima aziondoe wakati wa kutawadha ili maji yafike katika hivyo vidole vyake na kucha zake. Na hii ni ikiwa wanaswali wanawake hawa, Hawa moja kwa moja ni kwamba hawaswali. Wanaopaka rangi za kucha wanawake hao ni kwamba hawaswali. Haiwezekani apake rangi asubuhi, adhuhuri aitoe rangi ile, haiwezekani. Au apake adhuhuri la asri aitoe. Ni kwamba wanapaka hivyo, ni kwamba hao si watu wa kuswali, wanabaki hivyo hivyo tu, hawaswali. Kadhalika lubsul adhafiri sinaiya, kuvaa kucha zile za kutengenezwa, au italatu adhafiri alyadaini walqadamaini, au kurefusha kucha za mikono na miguu. Haya pia ni katika mambo ya makafiri. Baadhi ya wanawake wa Kiislamu wanaiga kurefusha kucha zao, bali na kuvaa kucha zile za matengenezo za kutengeneza, wanavaa ili kucha ziwe ndefu. Sijui wafanye nini baada ya kucha zile ziwe ndefu, sijui wafanye nini, wale wakalimie shamba, mtu atalima kwa kucha au wafanye nini? Allahu musta'an. Kuna mapambo mengine ni ya kijinga, mapambo mengine ni ya kijinga. Kucha ziwe ndefu ndio nini sasa? Wa hadha fihi mukhalafa lisunani alfitra, hii kuna kukhalif sunna au ada ya maumbile. Maumbile ya Muislamu haitakiwi arefushe kucha zake, kama jaa bayanuha fi alhadithi almuttafaqi alayhi qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khamsun min alfitra, mambo matano ni katika maumbile ya Muislamu: alistihdadu, kujisafisha nywele za chini, walkhitanu, na kutahiriwa, waqassu sharib, na kupunguza masharubu, wa natful ibti, na kutoa nywele za kwapa, wa taqlimul adhafir, na kukata kucha. Haya ni mambo matano ambayo ni katika maumbile ya kila Muislamu. Warawa Muslimun fi sahihihi an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala wuqita lana Fi qassi ash-sharib wa taqlim al-adfar wa natfi al-ibit wa halqi al-'ana alla natruka akthara min 40 laila. Tumewekewa wakati katika kupunguza masharubu na kukata kucha na kutoa nyele za kwapa na kunyoa nyele za chini. Tumewekewa wakati tusiziache zaidi ya siku 40. Tusiwache nyele hizo na kucha hizo zaidi ya siku 40. Kama mtu ni mvivu sana wa kukata kucha kwa siku 3 au kunyoa siku 3 wiki moja, basi asizidishe zaidi ya siku 40, itakuwa hapo amepata madhambi, kwa sababu hili ni jambo limewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuwekea wakati huo. Zisipite siku 40, tayari mtu ameshajisafisha kama ni mvivu sana huyo. Walmar'atu dakhilatun fima dhukir, mwanamke naye anaingia katika haya yaliyotajwa, karrajul, kama mwanamume isifike siku 40 au asizidishe siku 40, tayari amejisafisha. Atashabuhu bighairi almuslimin, kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Qala tashabbuhu arrijali bighairi almuslimin fi halqi al-lihya wa italati ash-sharib, wanaume kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika kunyoa ndevu na kurefusha masharubu. Hili jambo sio la Waislamu la kunyoa ndevu na kurefusha masharubu, hili ni jambo la Mayahudi. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam amara bimukhalafati almajusi walmushrikin, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha kuwa khalif majus, wale wanaoabudu jua, pia na kuwa khalifu washirikina katika jambo hilo la kunyoa ndevu. Wa amara bi'ifai liha wa ihfai shawarib, Mtume akaamrisha kufuga ndevu na kupunguza masharubu, kama rawa Ibn Umar radhiyallahu anhuma anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala khaliful mushrikin wa khalifuni washirikina waffiru liha, waffiru liha, kithirisheni ndevu, wa ahfu shawariba, na punguzeni masharubu. Alhadith muttafaqun alayhi. Wa rawa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam juzzu shawariba wa arkhu liha khalifu almajus, punguzeni masharubu, ziwachieni ndevu. Khalifu almajus wa khalifuni majus. Qala wal-lihya ismu lish-sha'ri an-nabiti ala al-lahyayn min al-khadd wadh-dhaqan, qalahu ulama'u al-lugha. Lihya ni jina la nyele zile zinazomea katika lahyaini, taya mbili, min al-khaddi wadh-dhaqan, katika khaddi kutoka hapa, zote hizi ni lihya, wadhaqan na kidevu, hizi zote ni jina la ndevu. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awachilie ndevu zake, si ndio Mtume alivyosema, ndio Mtume alivyoamrisha, ni amri ya Mtume. Sasa wafiru liha, wafiru liha wa ahfu shawarib, juzu shawarib wa arkhu liha, khalifu almajus. Hadithi zimekuja kwa alfadh tofauti tofauti za Waislamu waachilie ndevu zao, lakini utaona jinsi baadhi ya Waislamu wanavyonyoa ndevu kama Mtume ameamrisha zinyolewe. Vile wanavyonyoa ni kama Mtume ameamrisha watu wanyoe, ndivyo wao wanavyonyoa. Ni jambo kwa kweli la kushangaza sana, na hasa wale wanaodai kwamba wanampenda Mtume. Hawa ndio wanyoaji wakubwa wa ndevu, wale wanaompenda Mtume na kurukaruka mabarabarani, wanaodai kwamba wanampenda sana Mtume ndio wanyoaji wakubwa wa ndevu. Utaona videvu vyao vyeupe kama watoto wachanga. Mtu ana miaka 60 70, lakini kidevu cheupe, kidevu cha teleza hivi, kama glopu ya taa. Subhanallah. Halafu huyo ampenda sana Mtume huyo, huko sio kumpenda Mtume bwana. Na vitabu vyote vimeandika, hata vitabu vyao vya maulidi, vile vitabu vyao vya maulidi pia vimeandika kana katha lihya. Barazanji imo nadhani katika neno hilo, ibara hiyo imo katika Barazanji, kile kitabu cha maulidi, kwamba Mtume alikuwa ni mwenye ndevu nyingi, lakini wanasoma tu, wanaimba tu bila kuelewa na bila kutekeleza yaliyomo katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni amri Wal amru yaqtadhi alwujub, kama wanavyosema maulama. Allah anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, watahadhari wale wanaokhalifu amri za mtume isije ikawapata fitna au isije ikawapata adhabu kali. Alimamu Ahmad akifasiri fitna qal ashirku au alkufru, ushirikina au kafiri, mtu akikataa na kutotekeleza amri za mtume sallallahu alaihi wasallam. Tashabbuhu rijali bighairi almuslimina fil libas, katika makosa ya baadhi ya Waislamu ni wanaume kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika mavazi. Wa hadha manhiyun anhu, jambo hili limekatazwa. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam liAbdillah ibn Amr ibn al-As, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahabi hadha jalil Abdullah ibn Amr ibn al-As, wa raa alayhi thawbayn mu'asfaraini, aliona juu yake nguo mbili muasfaraini, yani zile za njano zinazomili kwenye wekundu. Akamwona amevaa nguo hizo, akamwambia inna hadhihi min thiyabil kuffar fala talbasha, hizi ni katika nguo za makafiri usizivae. Rawahu Muslim. وروى أحمد بسند حسن أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خالفوا أهل الكتاب، وخالفوني هاو أهل الكتاب ما يهودنا منصارى. قال الراوي فقلنا يا رسول الله إن أهل الكتاب يتسرولون ولا يأتزرون. Tukasema ya Rasul Allah, hawa ahlul kitab mayahudi na manasara wanavaa suruali na hawavai vikoi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasarwalu wa'taziru wa khalifu ahla alkitab, vaeni suruali vaeni vikoi, lakini hivyo hivyo wakhalifuni hao ahlul kitab. Wakhalifuni ahlul kitab, manake jambo la suruali, jambo la vikoi ni jambo ambalo wanavaa wote. Wanavaa suruali Mayahudi na Manasara, Waislamu wanavaa, lakini hivyo hivyo wakhalifuni katika ile mishono yenu, katika ile menendo yenu wakhalifuni. Mtu anaweza akavaa suruali, lakini akavaa suruali na jishati lake kubwa likafunika suruali yake pana, unaona suruali yake fupi haijafika kwenye tindi mbili za miguu, hapo hajajifananisha na wale. Lakini kuvaa suruali mpaka chini huku na imembana kama vile wanaovaa wale, na imepasuliwa hapa mapajani, kupasuliwa pia watu waiga. La haula wala quwwata. Suruali yeto crazy, yani wazimu wazimu. La haula wala haya. Subhanallah. Watu wana akili zao wajifananisha na waenda wazimu kwa kuiga tu. Qala fa kullu libasin yahtassu bihi al-kuffaru la yalbasuhu al-muslim, kila vazi ambalo makafiri wanahusika nalo muislamu asilivae. Fa kullu libasin yahtassu bihi al-kuffaru la yalbasuhu al-muslim, kila vazi ambalo makafiri wanahusika nalo muislamu hatakiwi alivae kwa ajili ya kutojifananisha nao. Uislamu ni izzi, Uislamu ni utukufu. Uislamu hauhitaji kuiga ada nyingine na kuiga utamaduni wa wazungu na kuiga utamaduni wa makafiri. Uislamu ni izzi, Uislamu umekamilika katika kila upande, katika mavazi, katika tabia, katika sheria, katika ibada, katika kila jambo Uislamu umekamilika. Hauhitaji kuiga wengine. Hatuhitaji tena sheria nyingine, hatuhitaji akhlaq nyingine, ni hii hii sheria ya Allah na tabia alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hizi hizi, hazibadiliki wala hatuhitaji nyingine ila yaumil qiyama. Hadha wallahu a'lam, sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.